Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy kupitia akaunti yake ya Snapchat huko ameweza kuandika kitu ambacho watu wengi sana wamekitafasiri kuwa labda kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, na hicho kitu kiukweli kinamtesa na kinamuumiza. Tunafahamu RAYVANNY sasa hivi yupo huru, ametoka katika record label ya WCB. Sasa hivi ni msanii ambaye anajitegemea mwenyewe, anafanya kazi zake mwenyewe chini ya record label yake ya Next Level Music, na of course anafanya vizuri kweli kweli, au sio? Ya, ni moja kati ya msanii ambaye anapambana katika kuhakikisha kwamba ndoto zake anazifikia. Sasa inavyoonekana ni kwamba maadui ni wengi sana, kama ambavyo Harmonize waga kila siku anaimba, Diamond Platnumz waga kila siku anaimba, anasema muziki ni vita, cha msingi ni kuombeana tu ili hii safari tuweze kuivuka. Muziki ni vita kweli kweli, wanaoombeana mabaya wapo wengi sana kuliko wale ambao wanaoombeana mema. Kwa hiyo RAYVANNY bwana anaona kwamba muziki wake sasa hivi labda kuna watu ambao wanapambana kweli kweli kumshusha yeye kama yeye maisha na nini. Ndio maana hata watu wengine wanaenda mbali zaidi, wanaingilizia wanapenyeza mpaka swala zima la mahusiano kwamba bwana, inawezekana labda Paula kwa namna moja au nyingine anakuwa anamsaliti au amemsaliti, anatoa siri zake kwa Harmonize, you never know. Sasa kupitia akaunti yake ya Snapchat, RAYVANNY ameweza kuandika tu huu ujumbe mfupi sana, maneno matatu tu. Anasema adui atoki mbali. Basi hakuweka ka emoji kokote, hakuweka neno lolote lingine, bali ameandika tu kwamba adui hatoki mbali. Adui hatoki mbali. Manake anamaanisha kuwa labda kuna mtu ambaye tayari kutoka kwenye kampuni yake amemsaliti, kutoka kwenye maisha yake amemsaliti, amevujisha siri, anamsnitch au hivyo yani, au sio? Sasa comment za waja zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja akijaribu kufunguka lake kutokana na hiki kitu ambacho RAYVANNY ameweza kukiandika. Kama huyu hapa anasema kwamba kumekucha huko Next Level Music. Kumekucha huko Next Level Music. Huyu akaja akasema kwamba ndo anajua leo kuwa adui hatoki mbali. Anasema kwamba anamsalimia Harmonize. Haya bwana. Kwamba huyu hapa anasema kwamba RAYVANNY ndo anajua leo kwamba adui hatoki mbali. So akagusia kuwa anamsalimia Harmonize. Kwamba bwana adui yake RAYVANNY inawezekana sasa hivi akawa ni Harmonize. Na Harmonize anapelekewa taarifa na nani sasa? Nadhani na familia, au sio? Kwa sasa kwamba amia sana kwa sijui mara gani, kwa sasa kwamba du kashajua adui yake tena jamani. Yakaja akasema kwamba na Next Level anasema hatoki mbali kwa maana ni yeye mwenyewe, hakuna cha adui wala nini, stay alone and strong, usitegemee marafiki kuwa kama Konde. Anasema kwamba yani unyama unyama. Unaona bwana kwamba RAYVANNY anatakiwa awe kama Harmonize, yani unyama unyama. Harmonize anaishi pasipo kutegemea marafiki. Anasema kwamba siku zote ana enjoy na wale watu ambao alikuwa nao wakati wa shida, na haenjoy na wale watu ambao aliwapata wakati ana raha au walimfuata kipindi ana raha. Unaona bwana, ila wale ambao wametoka nao mbali wanamjua na nini, hata kumsaliti inakuwa ni ngumu kuliko wale ambao wamekufahamu tu juu kwa juu, kwa sababu umeshapata kitu fulani. Yakaja akasema kwani huyo Konde si ndio kila siku analia kwamba anaonewa, leo hii unasema eti anaishi kwa unyama unyama. Huyu hapa nadhani alikuwa anamaanisha kwamba akitoka, yani RAYVANNY kama alivyotoka hivyo Wasafi, maana yake hakutakiwa tena kukaa na ile connection nao. Kama ambavyo tunaona sasa hivi Diamond Platnumz anavyo comment kila siku kwa RAYVANNY. RAYVANNY pia anavyoona tukio lolote kule Wasafi basi lazima ashirikiane nao na nini, unajua. Kwa hiyo huyu hapa anasema kuwa hiyo kitu kidogo kitamharibia, kwa sababu maadui watakuwa wanatoka kule Wasafi na kuja kutaka kumshusha. Lakini kama Harmonize alivyotoka kule Wasafi manake ilikuwa ni bye bye.
Hakuna cha kukomentiana, hakuna cha nini, hakuna cha nini, ni unyama unyama. Huyu akaja akasema wapi Konde, kashasema anaonewa, nyimbo zake ni emotional na hajawahi kuimba anaonewa. Kwa sababu kwamba umesahau mwaka jana kalia pale airport, afadhali hata RAYVANNY kashalipa hizo hela, kashapita hizo level za kiloko. Anasema yeye ni international artist, hawezi kufanya huo ujinga wa kwenda kulia airport. Kwa sababu kwamba ameshatoka WCB, mbona hatumuoni? Anasema kwamba tunaona ukubwa wa msanii pale anaposimama mwenyewe, sio ndani ya record label. Huyu akaja akasema kwamba umemchana safi sana. Anasema kwamba huyo atakuwa ni timu chafu huyo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hakuna msanii duniani ambaye anajitegemea na anasimama mwenyewe bila msanii, bila kuwa na uongozi ambao unaweza ukawa informal au label au management. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nachojua kila msanii lazima awe na management nayo. Hayo mambo ya lebo ni unyonyaji tu, wengi huchomoka baada ya kukua. Dogo Ambea kachomoka na ana management yake tayari. Why hatumuoni ushujaa wake kama zamani? Inavyoonekana ni kwamba mwamba anayumba. Huyu akaja akasema nyinyi Watanzania wengi ni wajinga, ndio maana maji hakuna, umeme hakuna, kula yetu ni shida. Ulisikia wapi Tanzania kuna mwanamuziki international? Pumbavu kabisa. Sio Diamond, sio Alikiba, sio RAYVANNY, sio HARMONIZE, wote ni vijoka ndimu. Mwingine akaja akasema atajua mwenyewe bwana. Huyu akaja akasema kwamba anatoka WCB alafu bado anataka ushikaji nao, wache yaanze kumkuta. So ndo hivyo, kila mmoja amefunguka lake jamani, kuhusiana na RAYVANNY alichokiandika. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.